Naam, okay, ikiwa tarehe ni 17, mwezi ni ule ule wa 9 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kumbuka hiki ni kipindi chako cha Amka na Magazeti, ambapo tunakuletea zile kurasa habari kuu katika zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kabisa ni kwa kutujuza kwamba hilo ni sakata la Dr. Slaa na Mwabukusi. Hiyo ni ngoma bado moto, serikali ya chaluka. Okay, hivyo ukweli hakuna mtu yoyote aliyeweza kamatwa Tanzania wala atakayekamatwa kwa kukosa tu ni katiba, ni mkataba wa bandari au mradi mpango au serikali yoyote ya serikali kuhusu jambo hilo. Okay. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata ongeza lako hili la Mwananchi kwamba sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, hiyo ni ngoma bado moto, serikali yaweza kuchaluka. Huku nako dola ya paa ikivunja rekodi uhaba tishio. Okay, hiyo ni thamani ya dola moja ya Marekani ya dhidi shilingi hadi kufika jana jioni. Okay, hiyo ni dola ya paa ikivunja rekodi hadi uhaba umekuwa tishio. Huku nako mabalozi kikangoni, hao ni mabalozi kikangoni, ambapo Rais Samia awashukia kwa kutotekeleza wajibu ipasavyo, huku msomi wa diplomasia akibainisha mahali wanapokwama. Okay, hao ni mabalozi kikangoni. Katika habari picha, hao ni mabalozi wateule wakiwa kila kiapo cha maadili baada ya kuapishwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika hafla hiyo iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana, hapo katika habari picha. Naam, okay, Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatupasha kwamba serikali yaanika sababu kukamatwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya, mawakili 100 kuwatetea mahakamani. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Okay, naam, kunako filimbi yenye damu yaibua jambo kesi ya dada bilionea Msuya. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Katika yaliyomo yamo gazeti lako la Nipashe utapata taarifa kuhusu Afrika iwekeze katika utafiti mbegu asilia. Pia utapata taarifa kuhusu mwamuzi mkongwe huyo ni Hamduni, huyo ni marefa wa Tanzania, ni bora nje shinda ndani. Okay, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho la soka la Tanzania TFF. Au marefa wa Tanzania ni bora nje shida ni ndani. Okay, naam. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba kocha Robertino ataka kishindo akianza ligi leo, asema ushindi ngao ya jamii umewaongezea hamasa wachezaji. Okay, naam. Naye Gamondi awaongezea dozi wachezaji, na hapa inasema kwamba mwamuzi mkongwe huyu asema marefa wa Tanzania ni bora zaidi wanapokuwa nje, shida wanapokuwa hapa nyumbani. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu nalo linaanza kwa kutujuza kwamba serikali TEF TAMWA walaani waandishi kushambuliwa.
Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Huku nako shahidi azidi kufunguka mauaji dada wa bilionea Msuya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako Samia akerwa na utendaji mabalozi, hivyo aagiza kazi kwa matokeo, wawe na mpango kazi. Okay, na hapa nasema kwamba muundo wabadilika, masomo yaongezeka, mtaala mpya msingi. Okay, ni vipi? Taarifa pia kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako waliokamatwa wasihusishwe uwekezaji wa bandari, huyo ni Nape. Asema waliokamatwa wasihusishwe na uwekezaji wa bandari, huyo ni Nape ameweza kusema hivyo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mashujaa waichapa Kagera, huku nako Simba waanza mbio ligi kuu, Kitakayose awaacha gumzo watia aibu. Hiyo Kitayose waacha gumzo watia aibu. Okay, huku nako JKT Queens ya nusu fainali kule CECAFA. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Rais Mwinyi Zanzibar kuendelea kutegemea maji ya ardhi. Okay, naam. Huku nako Rais Samia atema cheche akiapisha mabalozi, aanika mapungufu ya baadhi yao, ataka waende wakafanye kazi wakalete matokeo na sio kusubiri matukio, atoa maelekezo. Okay, naam. Pia utapata taarifa kuhusu mama wa kambo adaiwa kuua watoto kwa sumu. Hao ni watoto wawili wa familia moja wanadaiwa kuuawa na mama yao wa kambo kwa kunyweshwa sumu aina ya Super Feed NPK na Beans Attack 344C inayotumika kuulia wadudu kwenye mazao. Watoto hao walikuwa ni Dickson Zakaria naye Goodluck Zakaria mwenye umri wa miaka 4 ambao walikuwa wanaishi na baba yao mzazi na kulelewa na mama wa kambo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9. Mama wa kambo adaiwa kuua watoto kwa sumu. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Simba Sports Club Mtibwa Sugar hapatoshi leo kule Manungu. Huyo ni Robertino asema tupo tayari uwanja wowote, Kifaru atoa tahadhari. Okay, naam, kunako Mashujaa FC yaanza vyema ligi kuu bara. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambayo nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu tukiliangalia hapa inatujuza kwamba hilo ni agizo la Rais Samia, ataka uwepo wa mfumo maalum katika wizara. Huyo ni Rais Samia akemea vitendo vya uzembe, atoa kauli wakati akiwaapisha mabalozi aliyowateua hivi karibuni, awanyoshea kidole wale wasiotekeleza majukumu, hivyo ashangazwa na ukimya wa ripoti kufuatia maazimio ya kikao chake na mabalozi kilichofanyika visiwani Zanzibar. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Huku nako katiba mpya suala la kila Mtanzania, huyo ni Dr. Ndumbaro asema kuwa Tanzania katiba mpya ni suala la kila Mtanzania. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na naye Nape afafanua kukamatwa kwa Dr. Slaa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tukiangalia na tetesi za mastaa majuu. Huyo ni Neymar ataka kuandika historia mpya. Huyo ni mshambuliaji wa Al Hilal Neymar amesema amefanya mambo mengi makubwa katika soka la ushindani barani Ulaya na sasa anataka kuandaa historia mpya nchini Saudi Arabia. Okay, na huku nako mwaka 2013 mara ya mwisho Mtibwa Sugar kuifunga Simba katika ligi kuu. Huyo ni Simba Sports Club versus Mtibwa Sugar, kivumbi ni leo. Okay, naam.
Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti ambayo naona mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ATCL NMB kurahisisha huduma za usafirishaji, hivyo waingia makubaliano wateja kununua tiketi za ndege kupitia mtandao mpana wa NMB. Okay, na huku nako Alhamisi leo Agosti tarehe 17 mwaka 2023, gazeti lako la Wamachinga katika kurasa zake za mbele linaendelea kutujuza kwamba Nape avunja ukimya sakata la kina Slaa na Mwabukusi, asema wamekamatwa kwa tuhuma za uhaini na uchochezi, hivyo akanusha kuwa hakuna anayekamatwa kwa kukosoa mkataba wa bandari, hivyo wanaopotosha kwa kuhitisha na mkataba wa uwekezaji wa bandari. Okay, naam, huyo ni Nape avunja ukimya sakata la kina Slaa na Mwabukusi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tugeuza kwamba Simba Sports Club wa mkingia kifua Fili Saido kukosa penati fainali ya ngao ya jamii. Okay, hapa anasemaje? Faisal apiga hat-trick, Azam yaichapa Kitayosce 4-0. Okay, hapa katika habari picha, mashujaa wa kanda ya Kagera Sugar ya Wakanda Kagera Sugar 2-0 Reki Tanganyika. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenye kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba msako mkali on RC Mongella aagiza watu wote waliohusika kupiga waandishi wakamatwe, hivyo ataka sheria ichukue mkondo wake, asisitiza tukio hilo alikubaliki. RPC ataka wahusika wajisalimishe haraka kwa kuwa wametenda kosa la jinai. Okay, hiyo ni msako mkali kwa wale waliowapiga waandishi wa habari. Okay, Jamvi la Habari tukiweza nyuma upande michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Kitayosce yaanza ligi kuu na aibu ya Chabangwa 4-0 na Azam Football Club, Faisali akipiga hat-trick. Okay, na Mtibwa Sugar watuma salamu Simba Sports Club. Okay, nam Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba mtihani wa Robertino, huo ni mtihani wa Robertino, ambapo ligi kuu bara leo Alhamisi ni Mtibwa Sugar versus Simba Sports Club. Okay, ambao mtanange utapigwa saa 11 jioni. Bila kusahau katika shirikisho kesho Ijumaa ni Singida Fountain Gate au FG versus JKU ambao mtanange utapigwa saa 1:30 usiku kule Dar es Salaam katika viwanja vya Chamazi Complex. Okay, naam. Huku nako wasemaje, Hafizi na Msonda wawekwa kikao. Huyo ni Hafizi na Msonda wawekwa kikao. Bila kusahau wiki ijayo katika kafu Agosti tarehe 20, hiyo ni ASAC FC versus Dar es Salaam Yanga Afrika. Okay, hayo ndo magazeti yanayopita siku ya leo, siku ya tarehe 17 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi mapema kabisa mubashara kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.